Mtazamaji, tuangazie taarifa yetu kuu siku ya leo ambayo nitakuwa na kuhusisha muda si mrefu uchangie. Ni kwamba utafiti mpya umebaini kuwa Wakenya wengi wenye imani ya dini ya Kikatoliki wanatumia mbinu za kisasa za kupanga uzazi licha ya marufuku ya kanisa hilo. Kwa mujibu wa utafiti huo wa shirika la Catholic of Choice, Wakatoliki watatu kati ya watano hawakubaliani na msimamo wa kanisa kuhusu matumizi ya tembe na njia nyingine za kisasa za kupanga uzazi. Kupitia waraka wa Papa Paul wa Sita, kanisa Katoliki lilipiga marufuku matumizi ya mbinu hizo za kupanga uzazi miaka 50 iliyopita na kuruhusu tu matumizi ya njia za kiasili katika kupanga uzazi. Naam, mtazamaji, tutakuwa tunajiunga na Daktari John Nyamu ambaye ni mmoja wa wale ambao walifanya utafiti, tayari ashafika studioni. Kwa hivyo nitakuwa na vuko upande wa pili wa studio ili tuweze kuona kama atajibu maswali mawili matatu kuhusiana na utafiti huu. Daktari John Nyamu ni mtafiti katika shirika la Reproductive Health Services na yuko nami hapa. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Naam.
Yeah.
Utafiti huu pengine utufafanulie tu, ni utafiti ambao mliufanya wakati gani, ulihojiwa akina nani, ijapo ulifanywa na Catholic for Choice, naamini kwamba mnashirikiana, tufafanulie.
Kwanza ningetaka kueleza watazamaji, Catholics kama sisi wote wanajua Wakatoliki watumii ndawa za family planning au hata condoms au njia yote ya family planning isipokuwa natural au ile ya kuhesabu masiku au abstinence. Ile sababu inafanya wasifanye hivi ni kwamba Pope Paul wa sita kama tarehe 25 1968, miaka 50 imepita, aliandika barua inaitwa Humanae Vitae, kama human life, na akaandikia kila Katoliki wote duniani akawaambia hakuna kutumia family planning au mpango ya uzazi. Hiyo ndio sababu Wakatoliki watumiangi hiyo mandawa za family planning. Na Catholic for Choice mwaka huu kutoka mwezi wa 4, kama miezi 2 hivi, wali onji wa Kenya kama 700 kuangalia kama watakubaliana na hiyo barua ya Pope ya kusema hakuna kutumia uzazi.
Wakenya 700 wa dini ya Kikatoliki.
Yes, hapa nchini.
Aha.
Na kulingana na hiyo research, kama Wakenya 58 kwanza hawakukubaliana na hiyo barua.
Asilimia 58.
58% hawakukubaliana na hiyo barua, which means Wakenya 58 wale walikuwa Wakatoliki ni kama wanatumia family planning. Ndio tunasema kama 60% Wakenya wote Wakatoliki wanatumia hiyo njia ya family planning na wakubaliani na hiyo barua ya Pope. Alafu wale waliulizwa kama wamewahi kusikia hiyo barua, kama 63% au 63 Wakenya wa Catholic walisema yes, hawakuwa wamesikia hiyo barua ile.
Asilimia 63 hawana habari na hiyo barua ya Papa wa sita John Paul.
Yes, hawana habari yote, lakini kulingana na vile wanafunzwa kwa makanisa wanaambiwa wasikubali family planning, lakini bado hawaelezewa ni kwa sababu gani na hawakuwa wanajua hiyo sababu. Kwa hivyo ni vile nilikuwa ningetaka kuambia Wakenya ni Wakatoliki wa Kenya wanataka kutumia njia ya family planning. Kama vile umesema, watu watatu kwa watano, watu watatu kwa watano wanatumia hiyo njia ya family planning.
Je, daktari, unahisi kwamba barua hii kutolewa na Papa John Paul wa sita ilikuwa na lengo gani? Maanake ni miaka 50 iliyopita, ule wakati hatakukuwa na mbinu nyingi za kupanga uzazi labda za kisasa. Lengo la hii barua ilikuwa nini katika utafiti wako uliofanya?
Kulingana na vile tumeangalia na tumesoma, tumeona Wakatoliki wanaamini maneno ya natural selection na human life, wasitumie kila kitu yote artificial, wanataka kila kitu ikuwe natural. Tuseme kama mtu akioa wanaendelea kupata watoto kulingana vile Mungu alisema. Na hawakuwa wanaamini maneno hii ya artificial.
Lakini ukiangalia hapo kutoka hiyo zamani yote iko vitu mingi sana imetendeka. Watu hawawezi kuzaa watoto wengi sana, na hiyo njia moja ya kuzuia poverty ni kucontrol ile watoto mtu anapata. Sababu kusema kama umepata watoto 10 na wewe hauna uwezo wa kukaa na hao watoto, definitely huwezi kuwasomesha, huwezi kuwalea. Kwa hivyo hiyo njia moja ya kuzuia hiyo poverty ni kufanya mpango ya uzazi. Kitu ingine imetendeka tangu hiyo miaka, iko magonjwa imekuja, magonjwa mbaya sana, ile inaweza zuiliwa na hii njia ya family planning kama condoms.
Naam.
Inaweza zuilia HIV AIDS. Na hiyo HIV AIDS haikuwa imetokezea wakati huo kwa sababu ilitokea mwezi wa 1980.
Naam.
Na sasa kulingana na vile wasayansi wanasema ni mzuri sana watu watumie condoms wa kuzuia hiyo ugonjwa ya ukimwi.
Naam, ama pengine kabisa swali la mwisho tu daktari, je, baada ya utafiti wenu kuonyesha kwamba asilimia 58 ya Wakatoliki Kenya ni kama wako tayari kutumia hizi mbinu, ni kuonekana kwamba wanakinzana na imani yao ama na agizo lao la viongozi wao. Je, huoni kama pengine huu utafiti utagongana na viongozi wa Katoliki nchini kwamba pengine mmewafunua na kuwaweka paruanja watu wao na pengine mambo yanayofanya ambayo yanakinzana na imani?
Kulingana na vile nimekuelezea, unajua barua inaweza andikwa miaka 50, lakini sasa iko vitu ingine mpya imetokezea na watu imepitwa na wakati, na hao watu wote wamesoma.
Kwa hivyo inaweza kuwa imepitwa na wakati.
Siku hizi watu wameenda shule, wanajua vile benefits ya hizi family planning ni mingi. Na watu wamejua kwamba kwanza siku hizi serikali inasema watu watumie family planning. Kama unaweza angalia vile standards za serikali imesema kutoka mbeleni kulikuwa na 25% unmet need.
Naam.
Wale wakina mama wako wanapata family planning walikuwa 25%, lakini ile latest inasema only 18% hawa ndio bado hawawezi kupata unmet need. Kwa hivyo serikali inaambia wakina mama wote wale wameolewa au wanaume wale wameoa watumie family planning. Na ni kwa sababu hizo mbili nimekuelezea.
Kwa hivyo mambo yamebadilika.
Maneno imebadilika.
Naam, shukran sana. Huyo ni Daktari John Nyamu, asante kwa muda wako kutoka Reproductive Health Services, shirika la kijamii. Mtazamaji, kumbuka muda si muda vile vile atakuwa anajiunga nasi hapa Askofu Bonventure Luchibio ambaye atakuwa anajiunga nasi hapa kuja kufafanua zaidi kuhusiana na swala hili. Kasisi Bon